Mwalimu kutoka shule ya sekondari Kisutu. Tumekuja leo hapa, tumewaleta vijana wetu wa kidato cha sita. Tena madhumuni kuja kujionea kozi mbalimbali zinazotolewa na vyuo mbalimbali katika maonyesho haya ya vyuo vikuu. Hawa watoto ni wa kidato cha sita ambao wanajiandaa na mitihani yao ya kumaliza kidato cha sita mwakani. Kutokana na umuhimu wa kujua nini ambacho wanachokwenda kukichukua, lazima wajue minimum qualification na criteria. Sasa tumewaleta hapa kwanza wajue kozi tofauti tofauti na vile vile wajue kile wanachokisomea kwamba kina uwezo wa kuwa na sifa za kwenda kuchukua kozi zinazohitajika. Kwa tumekuja katika banda la Mzumbe kwa sababu Mzumbe inatoa kozi tofauti tofauti ikiwemo kozi za biashara na kozi nyingine za elimu. Hawa watoto tuliokuja nao leo hapa wanachukua masomo ya lugha Kiswahili pamoja na language pamoja na history, ambapo ni miongoni mwa kozi zinazotolewa na Chuo Kikuu cha Mzumbe kama kozi za ualimu katika Kiswahili pamoja na language. Nashukuru kile ambacho tulichokipata katika banda hili tumekipata. Tumejionea kozi tofauti tofauti na wameelezwa namna sifa zinazohitajika kwa ajili ya mwanafunzi ajiunge katika Chuo Kikuu cha Mzumbe. Tunashukuru sana kwa ushirikiano tulioonyeshwa na wasimamizi wa banda, lakini vile vile watoto wamepata kujua je, kina wanachokisomea na wanachokitaka kwenda kukichukua vinalingana. Manake wengi wana ndoto ya kwenda kuchukua baadhi ya program ama kozi ambapo kwenye masomo yao hazipo, lakini leo kuja kwetu hapa wamepata ufumbuzi, wamepata uvumbuzi wa nini ambacho wanatarajiwa kwenda kuchukua kutokana na kozi wanazosomea, na baadhi wamekuwa wakikatishwa matumaini kile anachokisomea na kozi ambazo anataka kujiunga, mtu anaweza akamwambia kwamba hakiwezekani, kumbe kinawezekana. Kuchukua Kiswahili na history pamoja na language, kuna nafasi kubwa sana ya kusomea kozi mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kwa nashukuru sana katika hili, watoto wetu leo wameondoka na elimu ya nini wakifanye ili waweze kufikia ndoto zao na kusoma kozi mbalimbali katika vyuo vikuu vya Tanzania. Asante sana.